Selemani Mwalimu ameweza kutambulishwa rasmi katika jiji la Casablanca. Timu ya Wydad Athletic, mabingwa mara nyingi, timu yenye historia kubwa barani Afrika, Wydad. Selemani Mwalimu kutoka Zanzibar, kutoka KVZ mpaka katika jiji la Casablanca, mpaka katika timu ya Wydad Athletic inayofundishwa na kocha bora Rulani Mokwena. Na hapa ninaye mzungumzia sio Sele aliyepewa sifa na kijana wa Mbwana Kilungi aitwaye Mbosso, lakini hapa namzungumzia Sele mtoto wa Mwalimu aliyepewa AKA ya Gomez pale visiwani Zanzibar, ambaye kipaji chake kimefanya nitumie kinywa changu kumpongeza na kulitaja jina lake. Ni kweli huwezi vuna kitu ambacho hujapanda. Huwezi panda mpapai na ukavuna nanasi. Kijana kutoka Zanzibar aliyekuwa na ndoto kubwa kama za Msuva, Samatta pamoja na Ngasa leo zimetimia. Ndoto aliyokuwa akiwaambia rafiki zake, basi wao wakacheka wakihisi ya kwamba hawezi kufanikiwa. Lakini walisahau kuwa kipaji huwa hakibahatishi, na siku zote bahati hukifuata kipaji kilipo. Sasa hapa nawazungumzia matajiri kutokea Casablanca waitwao The Red Castle Wydad Athletic Club, ambao wakiwa katika msako mkali wa kutafuta striker katili mbele ya goli na asiye na huruma, ndipo mwanzo walitupa ndoano pale Jangwani kwa Starboy Clement Mzize maarufu kama Clementinho. Na ni mara baada ya kuona balaa hili la Clement Mzize, lakini ikawa ngumu sana, kwani matajiri wa Young Africans walisema Clement is not for sale. Ndipo Rulani Mokwena akaendelea kuumiza kichwa, ni wapi atapata mtu sahihi, mtu katili, licha ya kufanya sajili kubwa. Ndipo jicho la kitaalamu likatua pale Tanzanite Kwaraa Babati, likamkuta bwana mdogo aitwaye Sele aliyezitikisa nyavu za magolikipa wengi wa NBC Premier League. Huyu hapa kijana ametua rasmi kaskazini mwa Afrika kwa ajili ya kuweka alama na kuliwakilisha taifa la Tanzania akiwa na kocha bora barani Afrika Rulani Mokwena, huku ubongo wake ukiwaza mwezi wa 6 kuwa sehemu ya mashindano makubwa ya kombe la dunia ngazi ya klabu. Hii inaitwa FIFA Club World Cup. Akiwa anawaza ni namna gani ya kwenda kupambana na Pep Guardiola na Haaland, huku akiwa anawaza ni namna gani ya kwenda kupambana na Kolo Muani na Thiago wa Juventus Turin. Ni kwambie tu kwamba Selemani Mwalimu yupo na kikosi cha Wydad. Wydad inashiriki kombe la dunia ngazi ya klabu na wapo kundi gumu, kundi la Man City, Juventus Turin pamoja na Al Ain. Huyu ndio Selemani Mwalimu, mchezaji mwenye bahati kubwa kwelikweli, mchezaji ambaye hakutegemea siku moja kama angeenda kufundishwa na Rulani Mokwena, kama angeenda kucheza timu kubwa ya Wydad Athletic Club. Na nikwambie tu ya kwamba kombe hili la dunia ngazi ya klabu limeshapita pale Mamelodi Sundowns, na wachezaji wa Mamelodi wameshapiga nalo picha, wameshaweza kulitazama. Na sasa kitu kitachofuata, kuna Casablanca, kuna pale Al Ahly pamoja na pale Esperance de Tunis. Kombe hili litatua pale Wydad Athletic, na Selemani Mwalimu atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao atapiga picha nalo. Selemani Mwalimu atakuwa ni miongoni mwa wachezaji kutoka Tanzania kwenda kushiriki kombe la dunia ngazi ya klabu pale nchini Marekani, pale katika jiji la Miami. Ataenda kukutana na kina Lionel Messi, atakwenda kukutana na wachezaji wakubwa. Hakika usikate tamaa, kila kitu kinawezekana. Hongera sana Selemani Mwalimu.